Nikakaa nimepata na mtoto wa pili, ikawa ndo vile vile. Wananiambia toka wewe una watoto kidogo. Nimestahamili hivyo hivyo mpaka nimepata watatu. Wakanambia kama toka ndani, nikamwambia mimi sitoki. Nimepata wanne, kiufupi akatiwa maneno akanambia sikujui kabisa. Nimezaa huyo, nimechukua mimba huyo mtoto wa tano. Kwa maana wakawa wananiambia sasa tutakupiga wale walipojua mimi nina mimba tu wale watoto wangu wa kambo.
Leo ninakuletea kisa mkasa cha Bi Fatma Omar Ali, mkaazi wa Bububu Mwanyanya, ambapo Bi Fatma anaelezea kisa mkasa toka alipoweza kuachana na aliyekuwa marehemu mume wake kwa sasa ambaye ameshatangulia mbele ya haki. Hiki ni kisa ambacho Bi Fatma anadai kuwa amefukuzwa ndani ya nyumba aliyekuwa akiishi awali na marehemu mume wake aliyeacha watoto 10 kwenye matumbo matatu tofauti, ambapo kwenye familia Bi Fatma ana watoto watano yatima kwa sasa ambao aliozaa na marehemu wakati wa uhai wake. Hebu tumsikilize mwanzo hadi mwisho wa kisa hiki.
Nilikuwa naishi Hawaii Michikichini, lakini pale nilipokuwa naishi ndo nimefukuzwa alipokwisha kufa mume wangu. Lakini kabla ya kufa mume wangu, wale jamaa za mume wangu walikuwa wakimwambia mume wangu, utakapofumba jicho mke wako tutamfukuza na watoto. Kwa maana hiyo, kabla ya kufumba jicho wale watoto wakawa wanakuja wananiambia toka. Nikamwambia sitoki, madhali mimi niko katika nyumba ya mume wangu. Wakaniambia kama hutoki tutakufanyia kitendo chochote kile. Nikamwambia na kunifanyia hamuwezi, na kutoka sitoki. Sasa akawa anakuja ananitukana, mimi nipo pale navumilia, na watoto wale mimi nimewachukua toka wako wadogo. Nilikuwa nafanya biashara nimeacha. Nikawa nawalea wale watoto toka wadogo mpaka wamekuwa wakubwa. Watoto wale walikuwa ni watano. Kwa maana nimewalea washakuwa wakubwa ndo wakabadilika. Kwa wanakaa wananifanyia vitendo mbali mbali, navuta subra. Nikawa naambia mume wangu, akawa ananiambia wakikua, kila wakikua watabadilika, lakini hawakubadilika. Sasa yule mume alikuwa ni mgonjwa toka na mwanzo. Tatizo lake alikuwa na matatizo ya tumbo. Tukawa tunahangaika, akapata nafuu kidogo. Lakini siku za mbele ndo katokezea na tatizo jingine. Huku ana tumbo, kwa kuwa yule alikuwa anavuta sigara, akawa anatapika na kwikwi. Sasa kwa maana hiyo ndo kanahangaika na hangaika, naenda huku tunamtibu, lakini kule tunakoenda alikopelekwa kule ikabidi kuna upinzani mkubwa. Sasa mimi tena ule upinzani mkubwa nikawa siku nyingine ndo naona bora nisende, kwa sababu ilikaribia kutaka kunipiga. Mimi nikaenda na jamaa zangu wanazusha matusi na masumbulio mbalimbali. Sasa kwa hiyo mimi tena ndo nikamwambia yule mume wangu, mimi itakuwa mimi siji kutokana na tofauti zenu zilizoko. Walikuwa na tofauti za kishirikina. Wanaambia mume wangu karogwa na majirani, nafikiri sijui majirani kama mmekwenda mmewakuta. Sasa mimi pale nikakataa, haiwezekani. Nikamwambia mimi mume wangu naona ana maradhi ya hospitali. Wakaniambia hata haiwezekani. Basi kwa hiyo utakuwa umeshirikiana nao. Nikamwambia mimi sijashirikiana nao. Kamroge mume wangu haiwezekani. Kwa hiyo akawa wale wananiletea vitisho mbalimbali wale watoto. Ndio hivyo, siku nyingine kuna siku moja akaja kaniwekea matofali pale kwenye mlango, asubuhi naamka yapo, nasukuma mlango. Kwa maana hiyo mlango haufunguki, nikasukuma kwa nguvu ndio umefunguka. Tena kwa baada ya hapo mimi nilienda kituoni, kituo cha polisi. Kule kituo cha polisi wakaitwa kule, wakenda. Tukawekewa tuweke kikao pale, wakakataa kuweka kile kikao. Kukataa kuweka kile kikao, kwa hiyo yule mume wangu ule akaenda akaambiwa Kazidi vile kuumwa, maanake ndo akashaenda kuchekiwa, lakini kwa maana hiyo wakaambiwa na matatizo sijui ana kensa ya mapafu. Sasa akazidi akauzidi, wakamrejesha kule hospitali. Kule hospitali wanamwambia unataka upoe, huyu mwanamke muache. Kwa hiyo yule akasema hawezi, wakaandika talaka wao, kuandika ile talaka, akaenda kakaangu pale, ile talaka wanampa, akamwambia haiwezekani mgonjwa kuacha. Kwa hiyo kama haiwezekani mgonjwa kuandika talaka, kwa hiyo mimi talaka sichukui, nyewe pelekeni kwenye sheria za Kiislamu. Kama mtaambiwa mgonjwa anaweza kuacha, mimi talaka nitachukua.
Lakini Bi Fatma kwa maelezo ya awali alisema kuwa anaishi na watoto wa familia yake vizuri tu ambao waliokuwa ni watoto wake wa kambo. Ila chanzo cha matatizo haya ni kipi hasa?
Wale mie tulikuwa tunaishi vizuri, sijazaa mie kwa sababu aliambiwa mimi sizai. Umeshafahamu? Lakini kuwa tena mie waliponiona nishakuwa na ujauzito tu, wale wakabadilika. Hata yule mama yao yule alowazaa alikuwa hana matatizo, lakini kwa sababu kaambiwa yule mwanamke hazai. Sasa alipokwisha kuona mie nina ujauzito akaanza kubadilika. Yeye yule mwanamke akawa anachukua wale watoto anawapa maneno chungu mzima. Kwa maana hiyo wale watoto wakaanza kubadilika, lakini mimi nilikuwa naenda nao, ushafahamu. Na ujue kwamba ni muda mrefu, kwa sababu huu ni mwaka wa 12. Ushaona? Nikaenda nao hivyo hivyo, tabu, shida, baba yao akiwa nacho hana, ushafahamu. Sasa yule mtoto alikuwa mimi sana wananiambia nimtoe mule ndani, hadi wananiambia ni mmoja. Huyu mtoto ni mmoja, ana nini, anasumbua ndani. Kwa maana wakawa wananiambia sasa tutakupiga wale walipojua mimi nina mimba tu wale watoto wangu wa kambo. Kwanza we hatukujui hasa kama baba kakuoa. Nikamwambia mimi madhali nimeolewa, najua kwamba mimi nimeolewa.
Baada ya mambo mengi sana kutokea katika kisa hiki, je, Bi Fatma ana maamuzi gani katika kuishi na watoto wake kwa amani na kupata haki zake za kimsingi?
Sio haiwi kirahisi. Si kirahisi. Kwa sababu wamekataa toka yuko marehemu yuko hai. Na mimi niliwaambia kama hata kisha kufa marehemu mimi nitakuwa sikubaliani nao. Kwa sababu pale ilikuwa ile suluhu mimi nilitaka toka mwenyewe yuko hai, na wakakataa. Wakasema kata kata hawakubali. Sasa hivi mimi yani huyu mwanzaji ni nani?
Bi Fatma baada ya kupata matatizo hayo aliweza kufika katika jumuiya mbalimbali za Kiislamu ikiwemo jumuiya ya Jamiatul Ikhlaq Islam, kwa kiufupi JAI, kwa ajili ya hata kupata msaada wa kiushauri tu juu ya mkasa huu. Mtazamaji, endelea kufuatilia kisa hiki ambacho tutakuletea mwendelezo wake siku chache zijazo. Usisahau kutoa maoni yako. Asante kwa kuichagua KTV TZ Online. Msimulizi ni Fahmi Suleiman.